Hakika katika Bungoma hii ndio sehemu ambayo kwamba tumetolewa ikuwe ni affordable house inajengwa, lakini kuna main contractor ambaye kwamba yeye ana uzoefu wa kazi hii na yeye ndio ambaye kwamba amelemeza kazi ambayo kwamba inatakikana ianze sehemu hii, na kwa hakika amechagua vibaraka wake ambao kwamba wanaitwa subcontractors, ambao kwamba watu wale they have not qualified kuwa ni subcontractors, wanaweza kusimamia sehemu kama hii jengo ambao kwamba rais anajua jengo inaendelea. Hii report au tunaipeleka moja kwa moja kwa governor wetu ambaye kwamba ni Ken Lusaka. Ken Lusaka, tunakuomba, si masuala ya kukuomba, tunakuambia ukuje katika sehemu za Affordable House uangalie. Na mbunge wetu mteule John Makali, mzee wetu umelala sana. Jambo la pili, yeye contractor anapenda kulia sana akisema, je, material hajaletewa? Je, sisi tunaomba serikali ifike kwa Mheshimiwa Rais Samuel Ruto. Je, hizi pesa yenye unasema umetoa na unatoa ushuru kwa kila mtu mfanyakazi, je, hizi pesa umepeana au ni mchezo mnatuchezea?
Tuko na demands. Mahali hapa tangu tukuje tunaambiwa ya kwamba hati lazima ukuje na gumboots, ukuje na reflector, ukuje na helmet, na tuna pesa, mara gloves, mara nini, na tuna pesa, hatujachukuliwa bado, hatujaajiriwa, na tutapata hiyo pesa wapi? Kwa hivyo tuna demand personal protections such as helmets, footwears, reflectors and gloves from the government. Haya. Reporting time. All of us, we have agreed that we have to come here at 8 a.m. to 5 p.m. Overtime must be paid. That is 200 shillings overtime. Breakfast, we demand 30 minutes, and lunch time, we demand 31 hour.
Naomba rais wetu William Samoei Ruto, venye alikuja kalaunch hii kazi akasema Gen Z watafanya hii kazi, youth watafanya hii kazi, na obvious wazee pia watafanya hii kazi, haina ubaguzi. Na kitu yenye ika hapa, kitu ya kwanza yenye niliona yesterday I was here, nimetembea hapa kuanzia mwezi wa 9 mpaka sasa hii natembea hapa nikitafuta hii kazi na sijawahi pata. Nilikuwa nimesimama hapo nikaambiwa youth ni maslay queen watatusumbua kwa hii kazi. Sasa nataka kuuliza Mheshimiwa President, hii kazi youth hawako na wazee ama watataka kina nani wafanye? Kwa sababu wazee na youth pamoja tuko hapa. Tukiambiwa youth hawafai kufanya hii kazi ni maslay queen. Na mzee akionwa hapa atasema mzee hutaweza kufanya hii kazi, na mtu amejitolea anaweza. Nani ndio ilikuwa inafaa afanye hii kazi? Nataka tu Mheshimiwa President atujibu mahali hapo. Ya pili, hii kazi ilianza, watu wanafanya kazi hapa ndani, sisi tukikuja tunaambiwa hakuna kazi. Na watu wenye wanafanya hii kazi wanatolewa wapi? Na wanasema kila wakati hakuna material, na material yenye hao watu wanafanya kazi inatoka wapi? Kitu yenye imenishangaza kwa site kubwa kama hii affordable house wanaleta material na mkokoteni. Sasa nataka na simiti yenye naingia, simiti nimehesabu ni 15 kwa hiyo mkokoteni, na ulisema watajiri watu 6000 na watu wenye wanafanya hapa kazi hawafiki hata 30 kwa affordable house ya Bungoma. Na ni familia wanaandikana kwa sababu wanajuana ni familia. Wewe mwingine ukikuja unatupwa nje.